Tayari? Vijana mko tayari?
Siku moja tu baada ya kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga kudai kwamba makamishna wakuu wa tume ya IEBC walimtembelea nyumbani kwake wakati wa uchaguzi mkuu wa Agosti, Rais William Ruto amejitokeza na kuzungumzia madai hayo. Akizungumza alipofungua rasmi kongamano la 16 la viongozi wa mashtaka barani Afrika katika kaunti ya Mombasa, Rais Ruto ameshangaa ni vipi kiongozi huyo hakutumia mkutano huo kama sehemu ya ushahidi wake wakati wa kesi ya kupinga kuchaguliwa kwake.
I was listening yesterday to one of our politicians who was alleging that members of the Independent Electoral and Boundaries Commission went to his house. And he is telling this story 5 months after the act. And he is volunteering this information laced with insinuations that the officials had gone there for something he has not disclosed. It begs the question, if it is true.
Katika mkutano wa hadhara ulioandaliwa na muungano wa Azimio katika uwanja wa Jacaranda siku ya Jumapili, kiongozi huyo aliibua mapya kuhusu mkutano wake na makamishna wakuu wa IEBC wakati uchaguzi mkuu ukiendelea.
Bwana Chebukati anasema ati kuna watu walikuwa wanataka kuhonga yeye. Hata wale wenzake si Bwana Guliye na Bwana Bo. Nataka niwaulize hao, mlienda kwa jumba ya baba kufanya nini? Waulize wao walikuja kwangu kufanya nini? Waliniomba nini? Waliomba nini? Unajua kwamba mimi niko na picha yao. Wakicheza mimi nitatoa.
Saizi mnasema ya kwamba mnataka DCI afanye investigation ya uchaguzi. Huyo DCI si Ruto ndiye alimweka hapo? Kwa hivyo you can never give a hyena a proposal on how to write, on how to keep the goats. It will write the proposal on how to eat the goats. Kwa hivyo tunataka United Nations ama watu wa Commonwealth ndio wafanye investigation ya uchaguzi ulioibwa. Sasa juzi mlisikia hawa wana Embakasi East baba wanataka wajue nani aliua returning officer wao. Saizi mnataka mfanye investigation ya uchaguzi na hata hamjamaliza investigation ya returning officer Musyoka ambaye aliuliwa hapa. Saizi mko na enough manpower na technique ya kujua nani aliua returning officer wetu, si ni sawa? Alafu walisikia rally inakuja leo, wananipigia simu jana ati niende niandike statement ya returning officer.
Lakini sasa Rais Ruto anamtaka Odinga kuweka wazi walichozungumzia katika mkutano huo wa faragha.
What were these officials doing in your house at your invitation? Being a candidate, how did you end up inviting officials of an independent body to your house? It also begs the question, you had an opportunity to bring up this evidence of alleged bribery before seven judges of the Supreme Court. You did not. You have instead chosen to take this big announcement to a political rally.
Hata hivyo, rais anasema kuwa serikali yake imejitolea kuimarisha afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma nchini ili itekeleze majukumu yake ipasavyo.
The government of Kenya remains committed to promoting public confidence in constitutionalism and the rule of law by respecting, defending, and upholding the independence of national institutions and eradicating undue influence and weaponizing tendencies.
This high level of attendance demonstrates that Kenya is at the forefront of the fight against transnational organized crimes and a pioneer Within the criminal justice sector.
Kongamano hilo la siku 5 limewaleta pamoja viongozi wa mashtaka ya umma na linalenga kuimarisha utoaji wa huduma za haki barani Afrika. Victor Wanaswa, Mwanzo TV.